Maisha yanakwenda bila Sheria Ngowi, lakini maisha ya jezi mpya za Yanga bila Sheria Ngowi, umeona nini Alex Kereza?
Kwanza niwapongeze Yanga kwa kutoa jezi ambayo imebeba uhalisia wa rangi za klabu ya Young Africans, tofauti na ilivyokuwa miaka kadhaa iliyopita. Hapa katikati walikuwa wanatoa jezi nzuri zenye ubunifu mkubwa, lakini jezi ilikuwa haibebi ile rangi asili za club. Zilikuwa zimewekwa nakshi nakshi nyingi, unaona kuna gold kwa mbali mara nini, lakini awamu hii ukiangalia jezi yao ya nyumbani ni kijani yenyewe. Ukiangalia jezi ya away ni njano yenyewe. Third kit ni jezi ambayo ni huru, unaweza kuweka kala ambayo unaweza ukatumia. Ndio maana kuna vilabu, kuna wakati utasikia kala mara imekuwa jezi nyeusi, kuna wakati unasikia sijui imekuwa rangi gani. Yaani inakuwaga na kala za tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nawapongeza Young Africans. Wameirejesha jezi ya Young Africans kwenye uasilia wa klabu yake tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Hapo ndio sehemu ambayo kwa kweli nawapongeza. Sasa inawezekana kuondoka kwa Sheria Ngowi ndio kumechangia hili kutokea, kwamba
Umechomekea hapo ili niwe mimi mbaya kwa sababu tu nimeuliza swala la Sheria Ngowi.
sasa mimi si ndo najibu. Manake kuondoka kwa Sheria Ngowi inawezekana ndo kumechangia Yanga kurudi kwenye uasili wake kwenye utengenezaji wa jezi.
Rangi zake.
Wamejikita kwenye rangi asili za club. Lakini wakati Sheria Ngowi yupo, Yanga ilikuwa inatolewa kwenye rangi zake za asili, kitu ambacho kilikuwa kinaifanya Yanga itoke kwenye utamaduni wa rangi zake za asili. Kwa hiyo kuondoka kwa mtu kama Sheria Ngowi kumewasaidia Yanga kurejea kwenye asili ya klabu, na hiki ndio kitu kizuri ambacho mimi huwa nakipenda.